A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi birahmatihi ihtada almuhtadun wa bi'adlihi wa hikmatihi dhalla ad-dallun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'a qulubina wa tabiba nufusina Muhammadan ibn Abdillahi abduhu wa rasuluhu wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zifikie mbora wa daraja, kipenzi wa viumbe wote, kipenzi wa Rahman, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu Waislamu, ndugu walimwengu, tukumbuke ya kwamba sisi Waislamu tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, ikiwa ndiyo mwezi ambao tarehe inatuonyesha ya kwamba ndani ya mwezi huu palitokea mambo mbalimbali ya mateso na maswaibu na misukosuko kwa Ahlul Baiti na misukosuko kwa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kizazi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndani ya mwezi huu wa Muharram kiliweza kupitia katika mateso mbalimbali, kiliweza kupitia changamoto za aina mbalimbali, huku wakiwa wakitetea dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wakinusuru dini yetu hii ya Uislamu. Wewe leo hii unajivunia wewe ni Muislamu, lakini tambua ya kwamba Uislamu huu ambao umekufikia leo hii, laiti kama asingelikuwa al-Imam Hussein alayhi salam, basi Uislamu huu sasa hivi ambao unauona na unajidai wewe ni Muislamu, basi usingekuwa nao. Kwa nini? Kuna mambo mbalimbali ambayo yaliyotokea. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kutokana na maswaibu ambayo yaliweza kuwatokea Ahlul Bait alayhi salam, kuna maswaibu mbalimbali yapo tofauti tofauti. Kwa hiyo miongoni mwa hayo maswaibu yote ambayo yaliweza kuwatokea, mimi ningependa kuzungumza katika kipengele kimoja miongoni mwa hivyo vipengele ambavyo vilivyoweza kuwatokea Ahlul Bait alayhi salam walipokuwa katika ardhi ya Karbala. Nacho kipengele nitakachokizungumzia, nitazungumzia kipengele cha kunyimwa maji Ahlul Bait alayhi salam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Hussein alayhi salam alipofika katika mji wa Karbala aliweza kukutana na maswaibu mbalimbali, nayo ni kama hiyo niliyoeleza ya kunyimwa maji. Unaweza ukajiuliza, je, ni nani ambaye aliyeweza kuwanyima maji familia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama? Je, ni watu wale ambao waliokuwepo pale Karbala katika mji ule ambao Imam Hussein aliweza kuweka mahema na kusema hapa mimi ndiyo itakuwa ni mwisho wa safari yangu? Je, ni watu wale au ni wapita njia ambao waliokuwa wakipita katika misafara yao wakielekea sehemu mbalimbali, ndio hao ambao waliomnyima maji al-Imam Hussein alayhi salam pamoja na masahaba zake? Je, au ni nani ambaye aliyeweza kufanya kitendo hichi cha kinyama cha kuweza kuwanyima maji familia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama? Basi kwa majibu haya, maswali haya majibu yake inatakiwa uwe makini na uende sanjari na mimi ili uweze kutambua majibu ya maswali haya. Ndiyo historia ya Uislamu, wanatarehe wameeleza ya kwamba baada usuli Imam Hussein alayhi salam ila Karbala, baada ya Imam Hussein alayhi salam Kufika katika mji wa Karbala, nazala fi mantiqati yuqalu lahu at-Taf qarba al-Furat, kwamba al-Imam Hussein alayhi salam aliweza kuweka mahema yake, kuweka kambi yake katika mji ambao unaitwa Taf. Mji huo upo karibu na mto wa Furati. Twende pamoja ili kuweza kujibu maswali ambayo watu wanaweza kujiuliza, ni nani ambaye aliyethubutu kuwanyima maji kizazi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo al-Imam Hussein alayhi salam baada ya kuweka kambi yake pale na mahema yake pale katika huo mji wa Tafu uliopo karibu na mto wa Furati, zile siku ambazo alizofika, zile siku za mwanzoni, al-Imam Hussein alayhi salam alikuwa na maji ya kutosha, alikuwa na chakula. Kwa hiyo wanaendelea kusema wanahistoria kwamba baada usuli yaumi sabi min al-Muharrami, baada ya kufika siku ya saba ndani ya mwezi mtukufu huu wa Muharram ambao tulionao sasa hivi, inqata'at at-ta'am wa madha wal ashriba, ma chakula kiliweza kuwakatikia, kiliweza kuwaishia, pamoja na maji pia yaliweza kuwaishia. Wa baada an alima Muawiya biusuli al-imami alayhi salam ma ashabihi ila ardi at-Taf, baada ya Yazid ibn Muawiya kutambua ya kwamba al-Imam Hussein alayhi salam amewasili katika ule mji wa Tafi ambao uliopo pembezoni na mto Furati, basi jukumu gani ambayo ameweza kulichukua huyu Muawiya? Muawiya arsala Umar ibn Saadi. Muawiya aliweza kumwagiza Umar bin Saadi aweze kuwatuma wanajeshi 5,000 liyahtau mashrata ala nahari al-Furati, ili waweze hawa wanajeshi 500 aliwatuma Yazid ili waweze kwenda kuziba zile njia za kuweza kuingia katika mto Furati, waweze kumzuia al-Imam Hussein alayhi salam asiweze kufika katika mto Furati ili kuchukua maji na kuwapatia masahaba zake, wanawake ambao alikuwa nao katika msafara ule, pia alikuwa na watoto. Kwa hiyo Muawiya, Yazid bin Muawiya alichukua hatua hiyo ya kuweza kuziba zile njia zote kwa wanajeshi waliokuwa wakishika silaha kali ili tu wasiweze kuwapatia maji Ahlul Baiti alayhimussalam. Kwa hiyo ndugu Waislamu, baada ya tukio hili, kwa hiyo tumeweza kutambua kwamba katika mazungumzo haya yale maswali ambayo tuliokuwa tukijiuliza ni nani ambaye aliyeweza kufanya kitendo hichi cha kinyama katika familia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tumeweza kupata ni nani. Ni Yazid bin Muawiya ndiye ambaye aliyefanya tukio hili la kinyama la kuwanyima maji Ahlul Bait alayhimussalam. Sasa katika tukio hili la kunyimwa maji, baada ya siku ya saba kukosekana kwa maji, siku ya 8, siku ya 9 mpaka ile siku ya Ashura yenyewe, basi watoto walikuwa wakimlilia al-Imam Hussein alayhi salam wakisema kwamba ya Aba Abdillah, ya Aba Abdillah, al-atsha al-atsha al-atsha, ewe Aba Abdillahi, ewe al-Imam Hussein, kiu kiu kiu, tunakufa kwa kiu, kiu kinatutesa ya Aba Abdillah, tuone huruma ya Aba Abdillah, hebu tunakuomba ukatuombee maji kwa sababu wewe ni mtukufu. Mtume Muhammad ameshasema ya kwamba Al-Hasan wal Hussein sayyida shababi ahlil janna, basi wataweza kukuogopa. Tunakuomba nenda ukatuombee maji, uwakumbushe fadhila zako wewe na yale maneno ambayo Mtume Muhammad amesema juu ya ubora wako wewe, basi wanaweza kukupatia maji ya Aba Abdillahi, tunakuomba ukatuombee maji. Baada ya wanajeshi wale wa Yazid bin Muawiya ambao waliowekwa katika sehemu hile ili waweze kuzuia zile njia za kuweza kufika katika mto Furati, waliposikia vilio vya watoto, vilio vya wanawake wakimlilia al-Imam Hussein ya kwamba tunahisi njaa, kiu kikali kinatutesa, ewe Aba Abdillahi, tunakuomba ukatuombee maji. Baada ya wanajeshi wale kusikia maneno hayo, akatokea Mmoja wa wale wanajeshi ambaye aliyekuwa akijulikana kwa jina la Husainu ibn Numairi. Huyu Husain ibn Numairi aliweza kusema ya kwamba aliposikia maneno yale akanadi kwa sauti iliyokuwa ya juu na akasema ya kwamba ya Husain, ewe Husain, ama tandhuru ila almai kaannahu kabidu samaa, ewe Husaini, hebu angalia yale maji kana kwamba ni wingu la bluu lililotanda likiwa limependeza kwa mvuto wake, likiwa linavutia, linameremeta. Manake maneno haya ameyaongea kwa lengo gani? Kwa lengo la kuweza kuongeza hofu na kuwasababishia kiu zaidi wale watu ambao wanamlilia Al-Imam Hussein alayhi salam ya kwamba kiu kikali, manake kuwatamanisha zaidi ili kuweza kuyafikia yale maji. Na kwa nini amesema haya maneno? Akaendelea huyu akasema ya kwamba wallahi wallahi la tadhuqu minhu qatratan hatta tamuta atashan, kwamba ninakuapia kwa Mwenyezi Mungu wewe Hussein pamoja na maswahaba zako ya kwamba hamtaweza kupata maji haya walau hata tone moja la maji hata tamuta atashan, mpaka mtakapokufa mkiwa na kiu kikali. Ndugu Waislamu, sikieni maneno haya machungu, maneno haya ya huzuni, maneno haya ya kukatisha tamaa ambayo huyu bwana aliweza kukiambia kizazi chema, kizazi bora cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba hamtaweza kupata walau hata tone moja la maji isipokuwa mtakufa mkiwa na kiu kikali. Ndugu Waislamu, tujifunze ya kwamba Al-Imam Hussein alayhi salam hakutoka kwa ajili ya kwenda kuipambania familia yake, hajatoka kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kutafuta maslahi ya kidunia, bali ameweza kutoka kwenda kutafuta nini? Kutafuta haki na kuipambania dini yetu hii ambayo tulionayo sisi mpaka sasa hivi tunajiita sisi ni Waislamu, kwamba Al-Imam Hussein alayhi salam alienda ni kwa lengo la kuipambania huu Uislamu ambao tulionao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, watoto waliweza kuteseka, wanawake waliweza kuteseka sana katika siku hiyo, na pia vile vile katika swala hili la kunyimwa maji, basi ndani yake kuna kitu kinachoitwa as-subra. Ahlul Bait alayhi salam, familia ile ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni jambo gani la msingi ambalo walilichukua hapa? Walichukua jambo la msingi ambalo linaloitwa as-sabr. Waliweza kushikamana na nini? Na as-sabr. Sabri hiyo, subira hiyo imekuja katika mambo gani? Mambo ya aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an tukufu, baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashshiris sabirin, kwamba tutakupeni mitihani, mitihani hiyo ikitokana na hofu, waljui na njaa, walanfusi pia na nafsi zenu, maana kifo, wathamarati na vyakula. Kwa hiyo ukija kuangalia katika haya hii, basi utakuta ya kwamba familia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama waliweza kupatwa na mambo ya aina mbalimbali, ikiwepo kuondokewa na nafsi za vipenzi wao ambao waliokuwa wakiwapenda. Pia vile vile kama tulivyosema, kunyimwa maji, maana maji walinyimwa, maana nini? Katika thamarati inaweza ikaingia hapa vyakula pamoja na maji, waliweza kuvikosa vitu hivyo. Kwa hiyo jambo gani ambalo waliweza kulichukua? Waliweza kuchukua jambo ambalo linaloitwa as-sabr, subira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, ya kwamba si vinginevyo wale ambao wanaoweka subira, wanaofanya subira kwa yale mambo ambayo yanayowapata, basi Mwenyezi Mungu ujira wao ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watalipa ujira ambao usiokuwa na hisabu. Basi ningependa kumalizia kwa maneno yanayosema ya kwamba huzuni leo huzuni Waislamu jamia, ni maneno ya wahuni eti Huseni wa Shia. Lengo la huyu Huseni ni dini kuitetea, Yalomkuta Huseni magumu kuhadithia. Hivi ni sababu gani hadi haya yatokea? Jamani, naulizeni jibu nahitajia. Hata haya hamuoni, Huseni mwatuulia. Yalomkuta Huseni magumu kuhadithia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.